ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nimpongeze Sheikh Muharram Mziwanda kwa kusimamia hadhara hii kila mwaka, na ishara inatuashiria kwamba kila mwaka hadhara inakuwa kubwa kuliko hadhara iliyopita nyuma. Na nikupongeze vile vile Sheikh Muharram kwa kuwa na kabuli ya kuitikiwa na watu kiasi hiki. Unaweza ukawa mashuhuri, unaweza ukawa mwanachuoni, unaweza ukawa, lakini ukawa huna kabuli na watu wakakosa kuitikia kwa mfano wa kiitikio tulichokiona leo hapa. Ni ishara ya kwamba unapendeka na watu, lakini ni ishara ya kuonesha pia wewe unawatumikia watu. Sayyidun nasi khadimuhum, bwana wa watu ni yule anayewatumikia watu. Ukiwatumikia watu vizuri, basi na watu wanaona lazima wakuitikie, wanakufanya wewe ni mpenzi wao, hawakufanyi wewe ni mfalme wao. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuutaka ufalme, alikuwa ni mtumishi wa Waislamu na binadamu wote na mtumishi wa viumbe wote. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu ya nafasi yake hiyo ya utumishi, alikuwa akipendwa na akinyenyekewa na kila kitu. Sio kunyenyekewa na watu tu, alikuwa anyenyekewa mpaka na viumbe vingine. Mtume ni basharun la kalbashar. Kwa hiyo ile habari ya kwamba sifa za kiutu anazo kama walivyo watu wengine, lakini yeye ni kipande cha mwisho, la kalbashar. Kwa hiyo ilikuwa anaingia nyumbani na alikuwa na ufugaji mdogo mdogo, kuku kuku hivi, kwa mara nyingi wanakuwepo katika majumba yetu. Ilikuwa kuku wanafanya fujo pale itakapokuwa mtume hayupo. Ilikuwa anafanya fujo, huyu ana mdomo mwenzake, huyu anafanyaje, huyu anamuonyesha fakhfakha ile ya kunyanyua mabawa na nini, walikuwa wanafanya hivyo kuku. Lakini wakimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka msikitini anaingia hivi kwenye nyumba zake, kuku wote wanakimbilia kwenye ukuta, wanakuwa kimya mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aingie ndani, na hawafanyi tena fujo mpaka watakapomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka na kwenda katika shughuli zake nyingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akupambe, halaka Allahu haibatan wa jalala. Lakini pia kilichonifurahisha katika hadhara hii ni ile mada inayosema kwamba kauli mbiu au mada ya safari hii ni Mtume ni madrasa, yaani Mtume ni chuo. Hii mada kubwa sana ambayo hata kama tutawaruhusu hao watu wote kila mmoja aseme kivyake kuisemea mada hii, bado itakuwa hatuwezi kumaliza jinsi ilivyokuwa pana. Yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya kazi ya taalimu, innama bu'ithtu mu'allima, wazi kwamba yeye nafasi yake ni ipi? Yeye nafasi yake ni mwalimu. Mtume ni mtume wa Mungu, lakini mtume ni mwalimu. Mwalimu wa kina nani? Sio mwalimu wa Waislamu, mwalimu wa ulimwengu. Mtume alikuwa ni mwalimu wa ulimwengu, kwa sababu mtume angekuwa mwalimu wa Waislamu peke yake, nafasi yake itakuwa tumeitweza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwalimu wa ulimwengu.
Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kazi yake ya ualimu kaifanya ndani ya miaka 23. Miaka 23 kazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ualimu kaifanya ndani ya miaka 23. Na miaka hii 23 kuna miaka iliyokuwa migumu ambayo amepata nayo taabu sana katika kuwafundisha watu kumjua Mungu, upweka wa Mungu, kufahamu kama hii dunia ina mtu ina ambaye anaimiliki, kuna ambaye anaimiliki, ambaye huyo ndio Maliki Nas, Ilahi Nas. Anafundisha jambo gumu, jambo ambalo halikuzoewa min qabl, halijapata kuzoewa jambo hilo. Analifundisha jambo jipya, anawaletea watu. Ingawa watu wana kumbukumbu na mambo yaliyopita huko nyuma ya mitume mbalimbali, lakini hawakutazamia kama ni mtume gani atakayekuja. Alipowajia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafundisha katika miaka 13. Miaka 13 anafundisha, yuko Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miaka 13, miaka migumu kuwafundisha watu Mungu kwamba hakuna Mungu, hakuna Mola ambaye yeye ndio mwenye haki ya kuabudiwa. Huwezi kusema hivyo katika mji kama wa Maka uliojaa masanamu yaliyojaliwa kwa ni miungu. Kuna watu wana miungu chungu nzima ndani. Kuna Mungu wa mvua mbali, kuna Mungu wa riziki mbali, kuna Mungu ukitaka kusafiri wewe ni Mungu anashughulika na safari tu, utafikiri wizara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha kwamba hivyo vyote havifai. Imemchukua nafasi ya muda mrefu sana ya miaka 13 katika mji wa Maka, anawafundisha walimwengu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu miaka 10 ya hukumu ndio ile miaka ambayo ameishi Mtume sallam akiwa Madina, Al-Madinatul Munawwara. Jina lake ni Yathrib, ule mji jina lake ni Yathrib. Kwa nini umeitwa Al-Madinatul Munawwara? Kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuishi pale na kuhamia pale kwa amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia miaka ya taabu ya kuwafundisha watu kumjua Mungu imechukua miaka 13. Miaka ile ya hukumu sasa ikachukua miaka 10. 10 na 13 asbaha kama 23, miaka 23 anafanya kazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku akiwaambia wanadamu, mimi nimekuja hali ya kuwa ni mwalimu, mimi nimekuja hapa kama mwalimu kuja kuwafundisha watu. Mijitu kipindi kile ilikuwa hata huko kula ilikuwa inajilia lia ovyo, ikipita jambo la tatapanya na kamata analiwa, tata kinyonga akipita analiwa, hakuna kitu chochote ambacho kimesalia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuwafundisha ustaarabu, vyakula vinaliwa hivi, watu wanakaa hivi, watu wanaishi hivi, watu wanahusiana mahusiano yako hivi, watu wanapendana hivi, majirani wanakaa na wenzao hivi, watu wanatembeleana, watu wanafurahishana, watu wanaonana huruma, watu wanavumiliana. Haya anafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote haya ukiyapima utakuta ni mambo makubwa sana ambayo yamemchukua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyosema, miaka 23. Sasa mwalimu huyu ambaye hadhara hii ya leo ya Sheikh Muharram Mziwanda na madrasa yake Madrasatul Rashidia, kama alivyozungumza ndugu yangu Jongo hapa, Sheikh Jongo amegundua mada nzuri sana ambayo nadhani hata tukifika mwaka kesho, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe, tukihudhuria tena hadhara kama hii, mada iendelee, maana haijamalizika kwa leo. Kuna watu wana kile kitoitoi cha roho cha kutaka kuzungumza sana juu ya mada kama hii. Na niwashukuru mashehe waliotangulia Tangu shekhe wa mwanzo mpaka shekhe wa pili ambaye nimemkuta hapa, lakini mpaka Shekhe Sharifu hapa, Sharifu Saleh, shekhe wangu Shekhe Jongo na shekhe wa mkoa, kila mmoja amezungumza bila kutoka katika mada. Amesimama katika mada hii ya kwamba slogan yetu ya leo ni kwamba haya maulidi tunazungumzia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni chuo. Mtume aliwakuta watu wanataka wakati wa kula ajili ya ovyo. Mtu anakula.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.